Hey, we got it. Everybody can get in on it. Come on now.
Njombe 2020. Shuhuda wangu mkuu kwa Yesu. Naam, hujambo na karibu mtazamaji wa Star TV na Star Religion popote pale ulipo. Ninaikaribisha katika matangazo haya. Mimi naitwa Dickson Kanyika. Nikukumbushe tu kwamba hii ni mwendelezo wa matangazo ya mkutano wa Injili ambao unakufikia moja kwa moja kutoka hapa mkoani Njombe. Matangazo haya ambayo unayapata moja kwa moja yakitokea hapa mkoani Njombe, eneo la Mji Mwema lilipo shirika la Gilgal Redemption Ark ambalo ndilo limeweza kutuandalia mkutano huu wa Injili ambao kwa mwaka huu wa 2020 umebebwa na ujumbe unaokwenda kwa ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu. Naam, naomba nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa ili uweze kushiriki na sisi kuanzia hivi sasa mpaka pale utakapofikia tamati ya matangazo haya. Nikukumbushe tu kwamba una nafasi pia kuweza kushiriki na sisi kupitia nambari ya simu ya 0628 55 50 97. Basi kwa moyo mkunjufu kabisa nikukumbushe tu kwamba pia unaweza kuyapata matangazo ya Star TV na Star Religion pamoja na channel mbalimbali ambazo zinarushwa kupitia kampuni ya Sahara Media Group kupitia application ya Star TV Tanzania ambayo unaweza kuisakinisha kwenye simu yako na ukaendelea kutufuatilia kwa ukaribu zaidi kiganjani mwako. Kwa sasa hivi tuweze kuanza mkutano wetu rasmi, na naomba nimkaribishe mwalimu pale ili aweze kutufungulia mkutano wetu, na baada ya hapo tutaweza kupata wimbo rasmi wa mkutano, na baada ya hapo mnenaji mkuu mwinjilisti Andrew Chikwanda ataweza kuja hapa kwa ajili ya kutuletea neno kuu. Karibu sana.
Tuombe. Mungu wetu Baba Mtakatifu, tunakushukuru sana kwa wakati huu. Tunakushukuru kwa muda huu ambao umetupatia kusikiza neno lako takatifu. Mbariki mtumishi wako wakati anakuja kunena nasi, na kupitia yeye tuweze kukuona wewe. Tumeomba kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Nilizama shimoni mwa dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Yesu alinyosha mkono wake, aliita niende kwake. Ushuhuda wangu ni
Bwana asifiwe. Haleluya. Basi ninawakaribisheni tena siku ya leo, siku ya pekee ambapo tunaendelea kujifunza neno la Mungu. Kwa kweli napata jumbe mbalimbali toka katika sehemu mbalimbali za Tanzania na nje ya Tanzania, wakibarikiwa kwa namna pekee masomo haya ambayo yanakuja kupitia vituo vyetu vya Star TV na Star Religion, na wengine wanatufuatilia katika mitandao mbalimbali. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Tulikuwa na somo zuri sana ambalo tulikuwa tunajifunza juu ya neema. Tukaona neema imetolewa bure na wanadamu sote kwa huruma za Mungu tunapata kuokolewa. Jamani, niseme kwamba Mungu anatupenda sana. Sijui ni ufananishe upendo wa Mungu na nini, kwa sababu anajihusisha sana na mwanadamu. Na angalia maisha yako, dunia hii, ulimwengu huu, chakula unachokula, mke Mungu ambaye amekupatia, watoto ambao Bwana amekupatia, yote haya yanaonyesha wema wa Mungu wa ajabu. Lakini shida na matatizo ambayo tunayapata katika ulimwengu huu ni kwa sababu adui shetani aliingia katika ulimwengu huu na kuutifua, kuchafua. Lakini si kusudi la Mungu sisi tuishi katika shida na matatizo haya. Na ndio maana Mungu kwa mpango wake wa pili sasa anataka kumwokoa mwanadamu, ampe uzima wa milele. Hilo ndio jambo kubwa ambalo, mpendwa mtazamaji wangu, wewe na mimi tunatakiwa tuliangalie sana, uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo tuna somo lingine linahusu agano la milele. Agano la milele. Jana neema, ambayo tuliona neema inahusu kwamba sisi kama wanadamu, kama Mungu ametupenda, basi sisi wajibu wetu ni nini? Ni kutii sheria yake. Anasema Yesu, ukinipenda, kama kweli unathamini neema hii, ukinipenda utazishika amri zangu. Sasa leo tutakwenda kuangalia agano la milele. Somo la pekee sana. Somo la pekee sana. Nikiangalia Biblia inatuleta mahali pa pekee. Hebu tuangalie katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 2 pale ukianza mstari wa 2 hadi wa 7. Angalia maneno haya yanavyozungumza. Anasema hivi: nayajua matendo yako wewe mwanadamu. Mungu anayajua. Anasema nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajitao mitume nao sio, ukaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Haleluya, wala hukuchoka. Lakini nina neno, Mungu anasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba umewacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Nikolai, ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Haleluya! Haya ndio maneno ambayo Yesu anawaambia wanadamu.
Nayajua matendo yako. Mungu anaona, Mungu anatazama. Wapendwa watazamaji wangu, Mungu anaangalia kila unalolifanya, kila unalolitenda, kila uliloninia. Mungu anaona. Mungu anaona na Mungu anasikia. Mungu anaona, Mungu anasikia, anatutazama sisi wanadamu aliyotuumba. Ndio maana anasema kwamba nayajua matendo yako, nayajua unavyohangaika kwa ajili ya kuwatunza watoto wako, unavyohangaika katika mashamba, katika hali mbalimbali, Mungu anaona. Lakini pia unavyohangaika kutoa sadaka zako, mali zako kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu, Mungu anaona jinsi ulivyoshiriki kujenga makanisa. Injili hii inakwenda ulimwenguni mzima ni kwa sababu watu wamejitoa, watu wanaangalia, watu wanajitoa kwa hali na mali. Makanisa watu wanayajenga, wanahudumia wachungaji, wanahudumia watu wa Mungu kila mahala, kila sehemu. Pesa zako unatoa kusaidia masikini. Mungu anaona. Mungu anaona. Lakini anasema kwamba lakini nina neno juu yako. Lakini nina neno juu yako. Nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Kumbuka ulipoanguka ukatubu. Mungu anasema ameona mambo yako, ameona matendo yako, ameona kujitoa kwako. Watu wengi wamejitoa kwa ajili ya Mungu. Wengine wameacha mali zao, wengine wameacha kuoa, wengine wameacha kuolewa, wengine wameacha shughuli zenye mapato makubwa, wameamua kumtumikia Mungu. Yote Mungu ameyaona. Ameyaona. Pendwa mtazamaji, haya yote Mungu ameona. Mungu ameona. Na kwa sababu hiyo Mungu anasema kumbuka, lakini nina neno juu yako. Kumbuka ukatazame ni mahali gani ulipoanguka. Umeuacha upendo wako wa kwanza. Upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza. Hiyo ni ukisoma katika kitabu hicho cha Ufunuo 2 mstari wa 2. Napenda nirudie vizuri sana. Anasema tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Upendo unaozungumzwa hapa ni nini? Upendo unaozungumzwa hapa ni nini? Warumi 13, pale ndipo tunapoona upendo maana yake ni nini. Warumi 12 pale mstari wa Warumi 13 mstari wa 7, wa 8 na wa 9 pale ndio anazungumzia juu ya upendo. Upendo unaozungumzwa hapa ni upi? Upendo unaozungumzwa hapa ni upi? Katika kitabu cha Warumi 13, Warumi 13 pale mstari wa 8, ukianzia mstari wa 8 anasema msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Kumbe upendo unaozungumzwa katika maana ya Biblia ni utimilifu wa sheria. Upendo maana yake ni utimilifu wa sheria. Kwa maneno mengine, zile amri 10, zile sheria ambazo Mungu alimpatia Musa, zile amri 10, zile ndio utimilifu wa upendo. Huo ndio upendo unaozungumzwa hapa.
Sasa hapa anasema kumbuka ni mahali gani ulipoanguka ukatubu, umeuacha upendo wako wa kwanza. Mungu anayeambia makanisa yote duniani, Mungu anaambia makanisa yote duniani, sawa, mnanitafuta na mnanitumikia na mnakwenda katika njia ambazo mimi nimeziweka kupitia neno, mmeacha mambo ya anasa na mmeamua kunifuata mimi, lakini nina neno juu yenu. Kumbuka ni mahali gani ulipoanguka ukatubu, umeuacha upendo wako wa kwanza. Kwa maneno mengine ni kwamba Mungu anasema, hebu angalia zile amri zangu ambazo ni fungamano la sheria zangu, ambayo ndio upendo wenyewe. Bwana asifiwe sana. Upendo, upendo, upendo maana yake ni amri zile ambazo Mungu amezitoa zilizoandikwa kwa mkono wake. Tulijifunza katika somo lililopita juu ya neema, tukajifunza juu ya amri zile 10 zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Usiwe na miungu mingine, usijifanyie sanamu ya kuchonga, usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Ikumbuke siku ya Sabato, uitakase siku sita, fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Waheshimu baba na mama, upate miaka mingi na heri duniani. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani mke wala punda wala ng'ombe wala chochote alicho nacho jirani yako. Hizi ndizo amri ambazo Mungu aliziandika. Hizi amri ndio msingi wa upendo. Haleluya. Hizi amri ndio msingi wa upendo. Sasa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Yohana Mungu anamfunulia, anasema kumbuka ni mahali gani ulipoanguka ukatubu, umeuacha upendo wako wa kwanza. Angalia katika zile amri 10 ambazo Mungu aliziandika, ni mahali gani ambapo umekengeuka. Mahali gani ambapo umekengeuka? Kumbukeni adui yetu mkubwa ni shetani. Bwana asifiwe sana. Adui yetu mkubwa ni shetani. Jana katika somo lililopita tulikuwa tukifyeka kichaka ambapo shetani amejificha. Tukagundua kwamba amejificha, amejinyonga nyonga kwenye kichaka ambako ziko amri 10 za Mungu. Hapo ndipo anaudanganya ulimwengu na kuwafanya watu wengi waweze kupotea. Amejificha mahali hapo. Sasa pendwa mtazamaji, na kuomba kwa nia njema, angalia zile amri ambazo Mungu Baba ameziweka, ziwe kama kioo chako, ukazitazame, ukaangalie kwamba mimi nampenda Yesu, mimi nimechagua maisha ya kumtumikia Mungu. Ni mahali gani ambapo mimi nimekengeuka? Ni mahali gani ambapo mimi sijaenda sawa kama Mungu alivyosema? Chunguza mahali hapo. Lakini pendwa mtazamaji, hii dunia nikwambie wazi, haitahukumiwa na jambo lingine lolote. Kwa taarifa hiyo, haitahukumiwa kwa sababu umevaa suti au umevaa kanzu au umevaa nguo fulani au kwa sura yako au kwa jambo lolote lile. Hutahukumiwa kwa jambo lingine isipokuwa wanadamu tutapimwa kutokana na sheria ya Mungu. Wanadamu tutapimwa kutokana na zile amri ambazo Mungu muumbaji mwenyewe aliziandika kwa mkono wake. Kwa sababu Yesu anasema ukinipenda utazishika amri zangu, ukinipenda. Sasa kama wewe hutazishika amri za Mungu, maana yake humpendi Yesu. Na kama humpendi Yesu, utaingia katika mbingu ya nani? Utaingia katika nyumba ya nani? Hiyo ndio sababu. Na ukiangalia katika kitabu kile cha Isaya 24 pale mstari wa 3 hadi wa 6, pale ndipo utakapotambua kwamba kumbe Mungu ataihukumu dunia hii kutokana na sheria zake, kutokana na maagizo yake, kutokana na amri zile ambazo Mungu mwenyewe aliziandika.
Kipimo cha dunia hii, mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, hutapimwa kwa sababu unaimba sana au huimbi sana. Hutapimwa kwa sababu wewe umevaa vizuri au umevaa vibaya. Hutapimwa katika namna hiyo. Utapimwa kutokana na sheria, kutokana na amri ambazo Mungu ameziandika kwa mkono wake. Yeye anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Ndio maana Yohana wa kwanza 2 mstari wa 2 na wa 3 wa 4 anasema kwamba yeye asemaye namjua namjua wala azishike amri zangu ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Sasa haya yote nataka nikuweke sawa mtazamaji wangu, kwamba mimi na wewe tutapimwa kutokana na zile amri zilizoandikwa na Mungu mwenyewe kwa mkono wake. Kwa mkono wake. Hapo ndipo penye siri kubwa. Na hapo mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie ndipo mahala ambapo shetani mpiganaji huyu anahakikisha kwamba anataka kufanya dunia hii iweze kuzama katika jehanamu la moto. Hapo ndipo mahala shetani hapigani ovyo ovyo. Hapigani ovyo ovyo. Akikuweka hivi, yeye anahakikisha kwamba mwanadamu anavunja maagizo ya Mungu muumba wa mbingu na nchi. Kumbuka katika bustani ya Eden, Mungu alisema kwamba kula matunda yote katika bustani ya Eden, lakini tunda lililo katikati ya bustani usile, kwa sababu siku utakayokula hakika utakufa. Hakika utakufa. Mungu alisema hivyo. Sasa mwanadamu alipokula, madhara yake ndiyo tunayoyapata leo. Madhara yake ndiyo tunayoyapata leo. Tunakufa kwa sababu tu ya tunda. Tena unasema kwamba lile tunda lilikuwa katikati ya bustani na lilifanana na matunda mengine yote yaliyokuwepo pale katika bustani. Lile tunda ila tu lilikuwa katikati. Tofauti ya tunda lile lilikuwa katikati ya bustani, na Mungu akasema hili usile, kwa sababu kila hakika utakufa. Sasa mwanadamu, shetani akalenga pale pale ambapo Mungu anasema, na yeye shetani akalenga hapo hapo. Ogopa sana. Mungu akisema mahali pake, wewe uwe makini sana. Uwe makini sana. Na ndivyo ilivyokuwa. Mungu alisema usile tunda hili lililo katikati ya bustani. Shetani akapenya hapo hapo kwenye sauti ya Mungu, kwenye agizo la Mungu, kwenye amri ya Mungu. Sasa leo hii, mpendwa mtazamaji wangu, Mungu baada ya kumwokoa mwanadamu kupitia damu yake, Mungu alitoa amri zake 10. 10. Amri ya kwanza mpaka ya 4 inamhusu Mungu peke yake. Heshima kwa Mungu. Amri ya 5 mpaka ya 10 inamhusu mwanadamu na mwanadamu. Ziliandikwa juu ya mbao mbili za mawe. Amri ya kwanza mpaka ya 4 na amri ya 5 mpaka ya 10 ziliandikwa katika mbao mbili za mawe. Sasa hizi amri ndizo tutakazopimwa kwazo, kwa sababu Yesu mwenyewe anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Sasa kama Yesu anasema hivi kwamba ukinipenda utazishika amri zangu, sasa itakuwaje kama wewe huzishiki amri? Maana yake humpendi Yesu. Kama humpendi Yesu, Yesu anasema mimi ndiye njia na uzima. Aniaminie mimi ajapokufa nitamfufua siku ya mwisho. Sasa kama wewe hukumpenda Yesu, hukuzishika amri zake, maana yake hukumpenda Yesu. Na kama hukumpenda Yesu, utapita njia gani ili upate uzima wa milele? Maana yake ni kupotea milele. Kupotea milele. Lakini upendo wa Mungu upo kwa ajili ya kumwokoa. Ndio maana katika kitabu kile cha Ufunuo 2, Ufunuo 2 mstari wa 2 hadi wa 6 anapozungumza anasema kwamba nayajua matendo yako mwanadamu. Kumbe Mungu ana concern na maisha yetu.
Mungu anatuangalia sana, na ndio maana hawezi kufanya jambo lolote. Lazima atuonye, lazima atufundishe, lazima atuonyeshe njia, aonyeshe ukweli, apambanue uongo na ukweli. Sasa wewe utakapokuwa na moyo mgumu kama jiwe, basi Mungu hana jinsi hiyo. Lakini wanasema malaika wanafumba macho yao na mabawa yao wananyong'onyea kwa sababu yewe mwanadamu kupotea. Kwa sababu moto uliowekwa ni kumwangamiza shetani na malaika zake waovu. Huo ndio kusudi la Mungu, si mwanadamu. Sisi wanadamu tutaingia tu kwa sababu tumekaidi na tumekuwa wagumu na hatutaki kusikia neno, tunafumba macho yetu. Hapo ndio tutapotea. Hapo Mungu hana jinsi, lakini juhudi zote za mbinguni, malaika watapanda na kushuka kwa ajili ya mwanadamu mmoja kumsaidia ili aweze kuiona njia ya uzima. Jitihada zote zitafanyika. Sasa itakaposhindikana, basi rehema za Mungu zitakaa kimya. Sasa zikikaa kimya, ni wewe mwanadamu umechagua mwenyewe kupotea. Lakini utasema na utakiri kwa moyo wako mwenyewe, utasema hakika Mungu amejitahidi kunisaidia, haya yote niliyajua, lakini mimi sikupenda, nilipenda dunia. Nilipenda dunia. Sasa angalia katika kitabu kile cha Isaya, Isaya 24 pale mstari wa 3 hadi wa 6. Sikiliza. Dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa. Unajisi maana uchafu. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu. Mpendwa mtazamaji, ninaposoma fungu hili naumia moyo, eti dunia imeteketea. Kwa sababu gani? Watu wa dunia wameitia unajisi. Kwa sababu gani? Kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Hasira ya Mungu, rehema za Mungu zitakoma na hasira ya Mungu itakuja, kwa sababu Mungu ametumia njia zote za kuwasaidia wanadamu kuwaokoa, lakini watu waliendelea kuwa wagumu wa mioyo, wakaipenda dunia, wakafuatana na yule ibilisi, hawakutaka kusikiliza. Angalia, ni gharama kubwa mahubiri ya kweli yanapohubiriwa duniani. Leo hii dunia, injili ya kweli inasambaa kila mahala. Vitabu ambavyo Mungu amekusudia wanadamu waujue ukweli vinasambazwa kila sehemu, kila sehemu. Biblia inasambazwa kila sehemu. Wahubiri mbalimbali wanapita huku na kule, wanagonga hata majumba yetu ili kutupelekea habari njema. Kumbe jitihada nyingi ambazo siku na mchana Mungu halali kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Lakini sasa itafika mahala rehema za Mungu zitakoma. Itafika mahala ambapo Mungu hataendelea tena kumsaidia mwanadamu. Mwenye kudhulumu ataendelea kudhulumu, mwenye haki ataendelea kuwa mwenye haki, waovu wataendelea kuwa waovu, kwa sababu walisaidiwa wakashindwa kusaidikiwa. Na kwa sababu hiyo Mungu anaacha, na ratiba yake Mungu inakwenda kwa wakati ambapo yeye pasipo kuangalia chochote kile, ikifika siku hiyo Mungu atasimamisha kila kitu.
Sasa mpendwa msikilizaji, mtazamaji wangu, angalia sasa, anasema dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hili. Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi, yani imetiwa uchafu kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele.